Watanzania wamehimizwa kudumisha umoja na mshikamano hasa kipindi hiki cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka 2020, huku wakitakiwa kuchagua viongozi wenye hofu ya Mungu. Akizungumza leo kwenye ibada maalum ya kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu, ambapo wanasiasa wengi baada ya kupitishwa na vyama vyao kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, mchungaji kiongozi wa kanisa la AICT Kahama mjini lililopo Nyihogo, Elias Masangwa Buluba, hapa anabainisha.
Sasa kama kanisa linapaswa litambue nafasi yake, na hivyo ninasimama kulikumbusha kanisa la Mungu kutambua nafasi yake lililo nalo katika taifa letu la Tanzania. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Sisi kama kanisa tunapaswa kusimama kwenye nafasi yetu katika habari ya kumwomba Mungu, lakini pia kukumbushana mambo yanayohusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Tanzania inapaswa tuwe wamoja. Tanzania imeendelea kupata viongozi awamu kwa awamu mpaka ilipofika awamu ya 5 ambayo ilikuwa ni ya Daktari Joseph Pombe Magufuli, amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Tunamshukuru Mungu maana hata kanisa kipindi cha uchaguzi, kanisa la Tanzania liliomba tupewe kiongozi atakayeweza kutuvusha, kututoa mahali tulipo ili tusogee mbele. Na Mungu akatupa Rais Magufuli. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya mambo makubwa sana, sote ni mashuhuda. Hebu tumtukuze Mungu kwa ajili ya rais wetu Magufuli. Upige makofi na vigeregere, maana ametuvusha katika janga ambalo bado linaendelea kuyatikisa mataifa makubwa yaliyo na nguvu ya kiuchumi, lakini sisi tumevuka. Kanisa, tutambue sasa nafasi tuliyo nayo ya kuomba, ya kumwomba Mungu uhuru wa Tanzania uendelee kuwepo, umoja wa Tanzania uendelee kuwepo, na amani katika taifa letu la Tanzania iendelee kuwepo, ili jina la Bwana Mungu liendelee kutukuzwa. Nasi tukiwa ni kanisa lako Baba na Mungu wa mbingu na nchi, mahali hapa Kahama Nyihogo, tunaendelea kuomba kwa ajili ya rais wetu Daktari Joseph Pombe Magufuli pamoja na serikali yake wanapoendelea kuwatumikia Watanzania. Endelea kumjaza hekima na maarifa ya kimbingu, na ukamwepushe na hila na hatari mbaya za yule adui katika ulimwengu wa roho. Baba, utamsimamia, anakujua wewe, anakutegemea wewe, na anasema siku zote kwamba tumwombee ili aweze kuisimamia vizuri katika utendaji wake wa kazi.